Katika kuadhimisha katika kila mwezi wa wiki ya mwanzo mwezi wa Oktoba inakuwa ni siku ya wateja duniani. Kwa hivyo ni sisi kama ikiwa ni sehemu ya taasisi inayotoa huduma tunatumia tunaendelea na taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali ya umma, hakikisha tunaendeleza katika wiki ya wateja ambayo kwa sisi NMB tulianza toka jana tarehe 3 mpaka tarehe 7. Lakini katika wiki hiyo ya wateja inakuwa tuna vitu mbalimbali ambavyo tunafanya kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja tofauti, lakini pia tuna vitu maboresho mbalimbali ambayo tunafanya. Kwa mwaka jana tulianzisha kitu wanaita Standard Charters, yani nguvu ya huduma kwa wateja. Lakini kwa mwaka huu kama benki ya NMB ndani ya wiki hii ya huduma kwa wateja tumeboresha katika moja mbili katika huduma zetu za NMB mkononi tunaita Spend to Save, lakini pia nyingine wanaita Mshiko Faster. Kwa hiyo watu naamini watatamani kujua hivi vitu, Mshiko Faster ni nini, Spend to Save ni nini. Spend to Save ni fursa inayomfanya mteja kuweza kuweka akiba yeye mwenyewe. Na zamani hiyo huduma ilikuwa lazima ufanye kupitia ATM. Lakini kwa sasa unaweza kusema mimi nataka ni save kila wiki, pengine na malengo yangu kufanya kitu fulani, lakini nataka ni ndani ya miezi kadhaa mimi nimeshafikisha ile lengo. Kwa hiyo unaweza kujibana ukafanya ile amount kwa una save kila mwisho wa mwezi, na kupitia simu yako ya mkononi ukajisajili na kuweza kuspend, kufanya saving. Baada ya muda kuweza kufikia ile lengo lako ambalo unatarajia. Lakini zamani ilikuwa lazima tutumie ATM. Kwa hiyo ni maboresho makubwa ambayo tumefanya, tunahakikisha kwamba watu wanafikia yale matarajio. Lakini kitu kingine ambacho tumefanya maboresho makubwa ni Mshiko Faster. Ni moja katika huduma zetu za NMB mkononi ambazo mteja anaweza kukopa kuanzia 1000 mpaka 500,000 bila ya dhamana yoyote, bila ya riba yoyote, na akazirejesha ndani ya siku moja hadi siku 28. Kwa hivyo hizi target group ni watu wa aina gani sana? Sana wale wajasiriamali wadogo wadogo. Tumeona kwamba uwezo wao wa kuweza kukopa ni hawana uwezo wa kukopa. Kwa hiyo na wana mahitaji makubwa. Kaamka asubuhi mama ntilie, boda boda, anaamka asubuhi hana mtaji, hana 2000, hana 10,000 za kununua mchele, akaanzisha biashara yake ndogo ndogo. Kwa hiyo tunatumia fursa kuhakikisha kwamba anaweza kuchukua ile, anaweza kukopa, alafu baadaye akarejesha. Na kila unapokopa inakupa privilege ya kuweza kukopa zaidi. Tuna miundombinu mbalimbali ambayo tumeshafanya, lakini pia kama juzi nilikuwepo Zanzibar kwa mara kwanza kwa Tanzania au kwa Zanzibar tumeanzisha Forex Exchange ATM ambayo inaweza kuchange kama currency tatu, kwamba ukienda pale ukishuka pale mteja wageni akiingiza kwenye ana dola zake, ana euro na pound, akiingiza pale inamletea currency ya sasa, ambayo ilikuwa ni changamoto sana kwa kweli. Serikali ilifarajika sana na ikasema kwamba wamefurahia hilo tendo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya solution hizo mbalimbali, hakikisha kwamba tunaendana na wakati, huduma zetu tunatoa kwa wakati.
NMB kwanza kuisifu kwamba inatoa huduma nzuri, na kwa kweli tukija NMB hatukai foleni. Nikienda benki nyingine basi tunakuwa foleni kubwa, lakini kwa NMB huduma zinatolewa vizuri, na nashukuru kwa upande wangu, kwa upande wetu wa mradi wanatupa huduma nzuri sana na mashirikiano mazuri. Pia tumesikia hapa kwamba NMB imesema kwamba inasaidia hawa wajasiriamali wadogo wadogo kuwakopesha. Hili limenifurahisha sana kwa sababu katika kisiwa chetu cha Pemba watu wengi ni maskini. Kwa hivyo hii nimeipendelea na nawapongeza.
Benki hii popote utakapoikutia huogopi kuingia, wanakupa msaada mkubwa kwa mujibu wa mashirikiano makubwa, hawakubagui wewe watoka wapi wala yoyote. Twaomba tu msije mkabadilika, kwa sababu sehemu nyingine maringo yamekuwa ni mengi sana.
Asante.
Unaingia katika benki manake una gamu kutaka kile unachokitaka. Kwa hivyo tuwaombeni muwe katika mfumo huu mnaoendelea nao kwa Tanzania nzima. Kila unapokwenda kwa kweli mfumo ni huu. Mwalimu wenu ni mmoja nahisi.
Kabisa.
Kila unapoingia kwa kweli unapokelewa kwa mikono miwili. Kwa hivyo tuwashukuru.
Mimi Kama serikali tuko pamoja na nyinyi, na mimi niko hapa kwa kuwawakilisha wote ambao tumo ndani ya serikali yetu, viongozi wetu wa mikoa pamoja na wilaya. Kwa kweli tuko pamoja na nyie muda wowote, wakati wowote, mufike katika wilaya zetu, katika mikoa yetu, kuhakikisha tunawapa elimu jamii, kwa sababu jamii unapompa elimu anaweza kukifahamu kile ambacho nyinyi mmekitarget. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa upekee kabisa niendelee kuwashukuru sana. Tunaona kwamba jamii hususan wajasiriamali wadogo wadogo wana changamoto nyingi. Tuna wajasiriamali ya wafanyabiashara wa bodaboda, mtu anahangaika wapi nitaweza kupata bodaboda, na tunaona kwamba bodaboda, walio bodaboda wengi wanapewa bodaboda za watu, lakini kupitia mipango yenu ambayo mmeipanga, kijana anaweza akamiliki bodaboda mwenyewe. Kijana anaweza akamiliki mtaji ukaweza kumshughulisha katika shughuli zake za kujitafutia riziki. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, mimi kwa niaba ya serikali ya wenzangu ambao tuko Pemba, karibuni sana katika maeneo yetu. Tujeni tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha elimu hii tunawafikishia wote. Tuna wakulima mwani walio wengi, tuna wengi tu ambao pia wana mahitaji makubwa, lakini tufikeni tuwape elimu. Lakini chengine ambacho kizuri mmekisema hapa, kuweza kuisaidia jamii. Kwa kweli hili linafurahisha na ni faraja kwetu. Tunaona kwamba serikali peke yake haiwezi kutosheleza yote, ndio maana kukawa kuna taasisi nyingi ambazo zinaisapoti serikali. Kwa hiyo endeleeni kutuunga mkono na sisi tuko pamoja na nyie. Kwa hayo machache niwaambie wateja wenzangu, na sisi tujitahidi kuwashajihisha wengine wajiunge na benki yetu waweze kupata huduma zetu zilizo bora. Mmeona hapa mmesifia sana customer care iliyopo. Kwa kweli watendaji hongereni sana. Na jingine pia kwa upande wa wilaya yetu ya Micheweni tunaona kwamba Mheshimiwa Rais jicho lake lote liko Micheweni.
Hata sisi.
Kwa hiyo na nyinyi na kuombeni msituache wapweke. Muje muweke branch yenu, ikiwezekana hizi ATM ziwe zimesambaa kule Micheweni, kwa sababu ndani ya muda mfupi tu mabadiliko ndani ya wilaya yetu ya Micheweni yatakuwa ni makubwa mno. Mtaweza kuisaidia jamii, mtaweza kuyasaidia mabadiliko ambayo yatakuwepo Micheweni.